Injili ya Marko sura ya 10 aya 6 hadi ya 9. Yesu alisema, tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu Mungu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Neno la Bwana. Kristo. Kristo. Tumaini letu. Kristo. Huwa maisha ya ndoa ama kufunga ndoa, unapewa shahada kabla ya mtihani. Na kwa sababu wamekubali kupewa shahada kabla ya mtihani, japo inawezekana ameshaanza kufanya majaribio, tuwapongeze. Wana Charles Majungu tu wameamua kutukusanya hapa kwa sababu wameshakaa wakapanga, japo naamini walikuwa wanaishi pamoja. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa lakini basi wakaona kwamba uchumba sugu sio dini. Dini ni kuwa mwili mmoja. Ndio maana wameamua leo kutualika kwamba sasa jamani, njooni mshuhudie, ili atakayepiga miruzi na kula naye sahani moja. Tuwashangilie. Katika somo la kwanza tumesikia sifa za nani? Sifa za nani? Za mwanamke. Mwanamke hodari anamfurahisha nani? Mumewe, naye atatimiza miaka yake katika amani. Mke mwema ndiye tunu bora, mcha Bwana atatunukiwa huyo kifuani pake. Lakini anasema mke mwenye neema humpendeza mumewe, na maarifa yake yatamnenepesha. Mwanamke mtulivu ni tunu ya Bwana, wala hakuna badala ya mtaalamu. Mwanamke mwenye haya ni neema juu ya nini? Ya neema. Mwanamke mwenye haya ni neema juu ya nini? Ya neema. Hivi kizazi hiki wapo wenye haya kweli? Wapo? Sidhani. Zamani mkaka akipita akamwambia dada nakupenda, anasema ngoja nikamwambie mama kwanza. Uko kweli? Sasa hivi dada nakupenda ni kweli? Anauliza swali, ni kweli unanipenda? Hakuna kusema niende kwa nani? Kwa mama. Kwenye anasema wanamalizana. Na ni kwa nini nakuwa hivyo? Kwa sababu malezi yamekuwa ya ovyo katika familia. Kristo tumaini letu. Sasa wazee Charles na Justin, nyie ndio nguzo imara katika hekalu la nani? La Bwana. Na ninyi ndio vichwa katika nini? Familia.
Lakini wake zenu sio watumwa wenu wala sio wajakazi wenu, bali ni wasaidizi wenu. Kwa hivi mnapaswa kusaidiana watoto mliowapata na mtakaoendelea kuwapata, kusaidiana katika kufanyaje? Kuwalea. Lakini pia kumpenda nani? Mke. Imeandikwa, enyi wake watini nani? Waume zenu. Na wanaume ambao ni waume watini, wala msiwe na uchungu nao. Kristo. Msiwe na nini? Lakini chakula siku hizo wanaume hawaleti. Mwanaume atafika baa azungushe nini? Mawa. Hapo anasema milapano tevena nini? Tevena kijo. Wana hande miawa tendaze wanywa pombe. Alafu kiu yakayo utavaa. Hande zihi uzazieta. Lakini tunapokuwa hapa tunakuwa wanyofu kweli. Yaani kama vile naweza kusema ni malaika wako wapi? Wako mbinguni. Lakini baada ya hapa mtihani ndio unaanza. Sasa waheshimiwa, Justin umeishi na Leonina inawezekana labda ni miaka zaidi ya 5, na Bwana Charles huyu bwana tunamtania, lakini ngoja nisiseme ile jina tunalomtania. Na wewe umeishi naye nafikiri zaidi ya miaka 5, lakini usije ukasema umeshamfahamu mke wako. Na hapa nyewe wanawake usije ukasema ushamfahamu nani mume wako. Bado. Baada ya hapa sasa ukishapewa cheti ndio utamfahamu vizuri. Jamani, ni uongo? Yaani baada ya hapo utafanyaje? Utamfahamu vizuri. Sasa kama miaka yote hiyo mmeishi na kuna kitu umekificha, halafu baada ya hapo kakionyeshe kwamba sasa Chamora atafanyaje? Atakiona. Utakiona mwenyewe. Kikubwa ni kuishi kwa upendo. Mpendane. Msiwe na nini? Na uchungu nao. Mwanamke amekosea, unamgombeza. Lakini kumgombeza kwa nini? Kwa upendo. Sio nini? Ndio anasema achukua madaraka nini? Wanachukua sheria mkononi. Kabla hujamuuliza swali umeshampiga kelele. Hiyo sio punda. Lakini wanakwaya wanatuimbiaga, nafikiri hata leo tumepanga huo wimbo. Wanandoa, tunzeni kiapo chenu, mlisema mwapendana, mtaheshimiana, mtasaidiana, mtavumiliana. Wanatuimbia, ukitembea barabarani usitoe macho. Unayefanyaje? Unayempenda. Umetudhihirishia. Ushetive miuzuko kwa baba. Tutakuuliza kwamba bwana siku ile Mazinde ulisema nini? Na wewe mama siku ile Mazinde pale kanisani ulisema nini? Sasa hivi tunaimba wana melemeta, ni kwa wana melemeta. Sasa mwatuzo endelee kufanyaje? Yaani makeup wewe nunulia leo, uendelee kufanyaje? Kumnunulia. Usipoendelea kumnunulia, mwisho wa siku utamkuta mke amechakaa, unamuita wewe mwanamke, alafu wa njiani ukutana unaweta dada. Lakini ukiendelea kumtunza daima utamwona nani? Kama nani? Kama dada wengine unakutana nao barabarani. Badala ya kupigia miluzi huko nje utampigia nani? Nyumbani.
Sasa hivi mtatudhihirishia hapa, enyi wake watiini kama ilivyo, msiishie hapo. Ulimwengu umeharibika eh? Kama ilivyo katika nani? Katika Bwana. Kimaadili yako sahihi na kidini yako nini? Sahihi. Sio kila kitu cha kufanyaje? Cha kutii. Kristo tumaini letu. Maana ulimwengu ufanyaje? Mengine hatuongei, maana sasa kwenye harusi mnakuja na watoto sasa ili iweje? Eti. Kwa sababu hapa ndio kuzungumza hapa, na sio kwamba nikuambia hao na sisi ambao tumekaa huko. Basi leo sitaongea sana. Ila siku nyingine mkiwaleta sitaangalia kwamba si mmeleta wenyewe. Sitaangalia kwamba wapo. Kristo wake sije ukatoka unaenda baa unaagiza kitimoto, alafu nyumbani umeshiba, warudi nyumbani wamepiga baada na hongo. Alafu naambia yani kwa kweli ile fuja au mauma kabisa senda kujeka kala. Kumbe umeshiba. Sasa huko ndio kumpenda. Huko ndio kumpenda. Ukitoka kwenda kunywa bia mbili, basi nyumbani kama hujaachia tabia, basi waachie hata soda nao wafanyeje? Wanywe wafurahi. Kristo tumaini letu. Yesu amehubiri upendo, sio kama unavyochukulia. Yaani kusema ndio nakupenda ni rahisi, lakini madai ya upendo ni magumu. Hata wanaona Yesu kama wanaweza. Mheshimiwa Shah, unampenda Janet kama unavyojipenda mwenyewe? Justin, unampenda Leonia kama unavyojipenda mwenyewe?
Nampenda.
Mmesema kweli, lakini nitatoa mfano tofauti na huo, na hapo mtakuwa na majibu wenyewe kwamba mnapendana kweli au ni nini? Ni uongo. Kumpenda mtu kama Kristo alivyosema. Kwa mfano sasa hivi anakuja mwenzako anakwambia, weshu tena lazima hanga yako hapo maana itie kwamba wewe hapo taiga moi taiga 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 moi taiga uji kwa mshuza mizi. Unaenda kwenye sanduku lako unachagua kile kitenge ambacho hukipendi, ndio unafanyaje? Unampa. Huko ndio kujipenda kuliko kujipenda kama unajipenda mwenyewe. Sasa ilipaswa iwe kinyume chake, ndio kuangalia ile ambayo unaipenda sana kuivaa mara kwa mara, ndio fanyeje? Umpe. Sasa mzee hapo nyie mtaamua wenyewe kwamba je, ni kweli Janet unampenda huyu kweli na wewe unampenda huyu kweli, ama Justin unampenda Dania kweli na unampenda Justin kweli? Majibu mtabaki nayo wenyewe. Na mwisho, kwa ajili ya manufaa ya wale ambao wanachumbiwa. Nyumba nyingi za zugawa kumbe zizugaiwa tatu. Wenda hetu za kushinda simanga na wanangu baba. Sasa hivi kwa nini nyumba za zugawa kumbe zizugaiwa tatu? Mmekutana huko na kupenda na kupenda, lakini upendo umegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza, unapaswa kwanza umpende kama Kristo alivyofanyaje, anavyolipenda kanisa na kama anavyotupenda sisi. Baada ya hapo utampenda kama nani? Kama ndugu yako, kama unavyompenda ndugu wako, kama unampenda baba yako, kama unampenda. Baadaye sasa ndio uje huo upendo. Huo upendo kwa kufanyaje? Kuchumbiana. Ila mkienda kwenye kuchumbiana leo, mnakuja mnafunga ndoa. Umependa eti ama bundi Wa bia. Sasa umependa mguu wa nini? Wa bia. Siku mguu wa bia hapo umekuwa wa soda. Sio unarudisha kwako. Ndio maana uanze kumpenda kama Kristo anavyofanyaje? Anavyokupenda. Kisha umpende kama ndugu yako. Baada ya hapo ndio apata mengine. Maana mengine ya ziada. Kwa hata kesho mguu wa bia umekuwa mguu wa soda, utampenda tu kwa sababu umempenda kama Kristo anavyofanyaje? Anavyokupenda. Umempenda kama binadamu. Utaangalia utu kwanza, sio nini? Ona mwana mno. Kwa hivi tuangalie mahusiano yetu, ni mahusiano ya afya. Ili nyumba nyingi zisizugaiwe kwa sababu ya tako. Tuanze kuzenga hii. Tuna mahusiano. Lakini mahusiano yaone yazengwe zaidi katika familia, malezi kwa watoto. Turudi kule na kupenda, ngoja nikamwambie kwanza mama. Sasa hivi nakupenda, ni kweli naomba namba ya simu. Mapendo. Mapendo daima. Daima. Mapendo. Tuombe neema ya Mungu na tuziombee familia ili Mwenyezi Mungu mwenyewe aweze kuingilia kati na kuweza kunusuru familia zetu katika ulimwengu mzima. Wazee, niwatakie kila jema, lakini basi kamwe wimbo ule usije ukasikiwa tena wanauimba sheja mwanandai mkube aikutia hii kote hii au sheja mwana ushizee ukiamba neja mwana mkube aikutia hii. Kimpa pesa za watoto akanunue mboga, anaenda kununua kakobo kwanza, alafu mboga baadaye. Tuweke maslahi mbele katika familia na katika kuwalea watoto ili tuweze kuwa mfano katika jamii na watu waweze kutuiga. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba hao wanaofunga ndoa wajongee mbele pamoja na wasimamizi wao.